Ndugu yetu anauliza hukumu ya kula katika mataim, fanadiq ambazo sio za Kiislamu, hukumu yake ni vipi? Nafikiri hukumu haiko katika kula kwenye fanadiq isiyokuwa za Kiislamu katika mazingira kama haya tulionayo, bali la msingi hapa ni aina ya chakula kinachouzwa na kinachotengenezwa au kupikwa katika mataim kama hizo. Ma hukumu hadha at'am? Hii ndio itakuwa ni swala ambalo la msingi katika masaili kama haya. Na katika funduk au katika mat'am isiyokuwa ya Waislamu, hukumu ikiwa inakwenda katika chakula inabidi juu ya Muislamu, kwa sababu hapa kuna karina, na karina yenyewe iliyoko ni kwamba ile mat'am sio ya Muislamu. Kwa hivyo hii karina inamfanya Muislamu kupekua na kutafuta na kuwa na uhakikisho kwamba chakula anachokula ni chakula cha halal. Maana ingelikuwa karina ni kwamba mat'am ni ya Muislamu, ile kwamba msimamizi na mwenye ile mat'am, maliki wa mat'am ni Muislamu, hii ni karina ya kwamba chakula kinachouzwa pale, kinachopikwa ni chakula cha halal, karina. Lakini hapa tuna karina ya kwamba yule msimamizi wa mat'am si Muislamu, wala yaarifu shay'an 'an al-Islam. Kwa hivyo sisi tutakuwa tuna shaka juu ya kile chakula min haythu al-asl. Kwa hivyo tutarudi kuangalia kuhakikisha kwamba chakula kile kama ni nyama zimechinjwa kwa halali, kama ni nyama hakuweka nyama ambazo ni muharrama, wala kuuza mfu, wala miongoni mwa wale wanyama walioharamishwa katika hurimat alaykumul maita na wale wengineo na mambo kama haya. Wazi ikhwan? Hili la kwanza. Kadhalika ile meza ambayo unayokaa kula, ni vizuri pia kuangalia ni meza ambayo pale unapokula hakuna kitu cha haramu ambacho kinachouzwa, iwe ni nguruwe, iwe ni pombe, iwe ni kadhaa na kadhaa. Maadamu ni uko katika sehemu ambayo unaweza kwenda kupata mataim zingine, basi aula. Lakini kama uko pahali ambapo hakuna mat'am isipokuwa hiyo, kama wale wanaosafiri wakaenda pahali transit, kuna mat'am katika airport, katika matar ambayo pengine ni hiyo tu peke yake, hakuna mat'am nyingine. Kwa hivyo hapa kuna baadhi ya ahkam ambazo huenda zikawa maafu, kwa sababu hukumu ya Kiislamu ni kwamba Muislamu la yajuzu an yajlisa ala maidatin tudaru alaiha al-khumur. Haifai kwa Muislamu kukaa katika meza ambayo inayozungushwa juu yake pombe. Ma yajuz. Kwa hivyo ukiingia katika mat'am ambayo sio Muislamu, ni mat'am inauzwa pombe na wewe ukakaa, hata kama hunywi lile pombe, kuna mtu analinywa lile pombe pale, la yajuz. La yajuz hadha. Kadhalika ukisema mimi nakaa katika meza la yudaru alaiha al-khumur, walakin karibu yako kuna mandhari pale, huyu ananywa pombe, yule pale wala nguruwe, ile mandhari ya kuangalia mandhari kama hii kadhalika ma yajuz. Ma yajuz. لأن هذا منكر، ومشاهدة المنكر بغير ضرورة وبغير حاجة أيضا لا يجوز. وقد نزل عليكم أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها أو يستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi akaeleza maneno mazuri hapa katika masala ya ahkam kwamba Muislamu anapoona pale popote pana munkar, sio istihza peke yake na sio kufur bi ayati Allah peke yake, ay naw' min anwa'i al-munkar fala yanbaghi lahu an yajlis fi hadha al-majlis, yajib alayhi an yaqum. Julusu fi hadha al-makan dalilun ala ar-ridha. Unaondoka kama nilivyokuambia kwamba ikiwa mathalan hamna tena namna nyingine, lakini fi mithli hadha al-mat'am ambayo pengine ni hiyo peke yake tu ile katika airport, ni vizuri pia tashtari at-ta'am na kwenda kununua chakula chako, thumma takhruj تاكل في الخارج ولا في اي مكان، ما تجلس تشاهد الخمور والخنزير وغير ذلك. نعم.